Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 30, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi ya 33. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 13 aya ya 18 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyotoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyotoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, nawakaribisha tusikilize tafakari ya sehemu hii ya Injili. Katika sehemu hii ya Injili tunamwona Yesu akitoa mafundisho juu ya ufalme wa Mungu, na tukio hili ni mwendelezo wa mambo yaliyokuwa yanaendelea katika sinagogi baada ya Yesu kumponya mwanamke mwenye pepo siku ya Sabato. Baada ya wakuu wa sinagogi kumpinga Yesu na kuwakataza watu wasiende kuponywa siku ya Sabato, Yesu anasukumwa kuwafundisha watu juu ya ufalme wa Mungu, ufalme ambao yeye amekuja kuuleta hapa duniani, lakini unakutana na vipingamizi vingi. Kwa ufupi, Yesu anafundisha kwamba ufalme ambao ameuleta, licha ya kwamba unakumbana na vipingamizi vingi kutoka kwa viongozi wa Mayahudi, Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria na waandishi, licha ya kwamba ufalme huo unapita katika changamoto zote hizo, ni lazima ukue na kuzaa matunda mengi na mazuri. Ufalme huu licha ya kwamba ulipata vipingamizi vingi kutoka kwa Yahudi na hata watu wa mataifa, yaani wa Yunani, ufalme huu ulizidi kukua na kuenea. Yesu hapa duniani alianzisha kanisa akaliweka chini ya mitume 12. Baadaye wakaja mitume wengine kama Paulo na Barnaba ambao walikuwa ni mitume wa mataifa, wakaihubiri Injili ya Kristo kwa uhodari mkubwa, wakaeneza ufalme wa Mungu katika mataifa mengi. Na baadaye wamisionari mbalimbali walipokea wajibu huo wa kuendeleza ufalme wa Mungu, na hatimaye ufalme wa Mungu umeenea ulimwengu mzima kwa watu wa lugha, jamaa, taifa na makabila mbalimbali. Injili na ufalme wa Mungu ambao ulianza katika hali ya unyonge na pia hali yenye upinzani mkubwa, iliendelea kukua na kuchanua, kwani Mungu mwenyewe ndiye aliyependa kuanzisha ufalme huo, na yeye mwenyewe ndiye aliyefanya ufalme wake usizimishwe na changamoto na vipingamizi, bali ufalme huo uvishinde vipingamizi hivyo. Mtakatifu Gaspari anasema kwamba kazi hizi ni za Bwana, yeye mwenyewe anajua namna ya kuzitenda. Kumbe Yesu anapotumia mfano wa mbegu ndogo ya haradali ambayo ipo katika hali dhaifu na tena inatupwa katika shamba wala haioteshwi, inapata shida sana kuweza kuota, kwani inapigwa jua kali, inakosa maji, pia upepo unaweza kuipeperusha hapa na pale, lakini mwisho inafanikiwa kuota, inakuwa na hatimaye inakuwa mti mkubwa wenye matawi ambayo ndege wengi wanaweza kukaa. Kwa maneno hayo, Yesu anasema wazi ni kwa namna gani Injili na ufalme wa Mungu unavyopata shida kupokelewa, lakini anatoa msisitizo kwamba licha ya changamoto zote ni lazima ufalme wake usambae ulimwengu mzima na uwe ni ufalme mkubwa ambao kupitia huo watu wengi watapata ukombozi. Kama vile ndege wanavyofurahi na kurukaruka kwenye miti, ndivyo hivyo hivyo hata wana wa ufalme wa Mungu watakavyofurahia kuwa katika ufalme huo. Mfano wa chachu au hamira nao pia unafanana na mfano huu wa kwanza, kwani nao unaonyesha kwamba licha ufalme wa Mungu ulianza katika hali ya vipingamizi na katika hali ya chini, ni lazima uwe ufalme mkubwa na uenee duniani kote. Hamira kidogo kama inavyoweza kuchachusha unga mwingi, ndivyo hivyo hivyo Injili ilivyoanza na Yesu Kristo kisha mitume 12 itakavyoweza kusambaa dunia nzima. Tunapotafakari juu ya sehemu hii ya Injili, tufungue akili zetu kuziona changamoto zinazoikumba kazi ya uenezaji wa Injili na neno la Mungu kwa siku hizi za nyakati zetu. Baadhi ya changamoto hizo kwa nyakati zetu ni mafundisho potofu. Haya ni pamoja na Injili za kuhubiri utajiri unaopatikana kwa kuombewa bila kufanya kazi, mafundisho kwamba maisha ya Ukristo ni raha tupu na hakuna mateso, Injili zinazosisitiza uponyaji kwa njia ya maombi tu bila kutumia dawa au kwenda hospitalini. Pia kuna upinzani wa wazi dhidi ya Ukristo. Upinzani huu unafanywa na watu wasio na dini, wasioamini juu ya uwepo wa Mungu na wapagani. Pia kuna changamoto zinazotokana na sayansi, ambapo sayansi inajaribu kuonesha kwamba dini ni uongo mtupu na haina maana. Pia kuna changamoto ya tafsiri za uongo na za upotoshaji juu ya maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa. Zipo pia mila, tamaduni na desturi mbalimbali ulimwenguni ambazo zinapingana na mafundisho ya Ukristo. Yote haya ni vikwazo na vipingamizi dhidi ya ufalme wa Mungu. Kama vile mitume wa Yesu na Wakristo wa kwanza walivyopambana ili kuzishinda changamoto na vipingamizi vya nyakati zao, na sisi leo hii yatupasa kupambana ili kuzishinda changamoto hizi na ufalme wa Mungu uendelee kuwapo na uendelee kuenea ulimwenguni. Ni lazima tujibidiishe kuyaelewa mafundisho ya kanisa na maandiko matakatifu ili tuwe imara na tusiwe watu wa kubabaishwa na mafundisho ya uongo. Tunapaswa kufanya kazi kwa bidii ili kujipatia mahitaji yetu na pia kuwasaidia wenzetu na kuachana na kutegemea miujiza ya utajiri ambayo hatujaitokea jasho. Tunapaswa kutambua kwamba maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa ni ya kweli na yatuongoza kuufikia ukamilifu, na hivyo tuachane na mila, desturi na tamaduni zinazopingana na mafundisho ya kanisa. Tujijengee fadhila ya upendo kwa Mungu na kwa jirani, kwani tukiwa na mapendo tutawaonea huruma wale wanaoshindwa kupokea ufalme wa Mungu na tutasukumwa kuwasaidia kwa misaada yetu ya hali na mali. Lakini pia ni lazima tusali kwa imani na matumaini kuombea kazi ya uinjilishaji ili Injili iendelee kuenea duniani na kuwavuta watu katika ufalme wa Mungu. Mfano wa mti huu mkubwa wenye ndege wengi utupe hamu ya kuona kanisa linazidi kukua na kuwakomboa watu wengi na kuwapeleka kwa Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Priscus Chua wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa, Maria uwaombe.